Ziara ya Waziri wa Usalama Kithure Kindiki katika maeneo ya uchimbaji dhahabu ya Bumutiru viungani mwa mji wa Busia imewapa wenyeji maelfu ya watu wanaotegemea migodi hiyo kujikimu. Hapo jana Waziri Kindiki aliagiza kukaguliwa na kufungwa kwa migodi inayoendeshwa kinyume cha sheria.
Shughuli hapa migodini zimechacha, mashimo mengi yanazidi kuonekana hapa. Kina mama, vijana barobaro, wazee na hata watoto wanajikakamua hapa kwa kazi mbalimbali katika azma ya kupata dhahabu. Baadhi yao haswa kina mama wanahofia kuwa iwapo migodi hii itafungwa, wengi hapa watakosa ajira, huku vijana wakijiingiza katika hulka za wizi. Waziri Kindiki katika ziara yake alisisitiza kuwa licha ya kuwa eneo hili limetoa ajira kwa watu wengi, usalama wa watu hapa unafaa kupewa kipaumbele, akiamrisha wakuu wa polisi katika eneo la magharibi kuhakikisha kunajengwa kituo cha polisi hapa Bumutiru haraka iwezekanavyo.
Kabla sijasahau, kuna ombi ambayo limeombwa ya mambo ya polisi hapa. I have directed the regional police commander and the entire team to make sure we establish a police post in this area as soon as possible.
Hapana, wasifunge juu hii kazi inatusaidia sana, hasa upande wa kukula. Sasa hii gorogoro imepanda, gorogoro moja ni 170, na karai ni 100.
Nimetoka kaunti ya Vihiga. Nimekuja kwa hii kazi ya dhahabu. Nilitoka nyumbani kwa ajili ya school fees. Nilimaliza kidato cha 4 na nikaona hakuna kazi ya kufanya. Nilifanya kazi ya house help, si kupata hiyo pesa. Nimetoka kaunti ya Vihiga. Nimekuja kwa hii kazi ya dhahabu. Nilitoka nyumbani kwa ajili ya school fees. Nilimaliza kidato cha 4 na nikaona hakuna kazi ya kufanya. Nilifanya kazi ya house help, si kupata hiyo pesa. Actually serikali ikisema kwamba ifunge hapa mahali, naona watakuwa wamefinya watu wengi, especially sisi wenye kuna wengine vijana hapa hawana kazi. Actually hakuna kazi hii Kenya. Wakifunga hapa watafinya wamama, sisi vijana, na kuna wengine wamekuja kutafuta riziki yao hapa hivi. Hakuna mahali pengine tutakula. Juu saa hizi hii Kenya tuoni kama kuna kazi.
Wakati huo huo, baadhi ya wakazi hao wametaka serikali kudhibiti mgodi huo kwa kuwafidia wakazi wanaotegemea ardhi zao kwa shughuli za uchimbaji madini, huku wale kutoka kaunti zingine wakirejeshwa kwao.
Government imechelewa, hiyo area yote ni mashimo. Wakifunga na wawache watu wetu hapo, watu wetu wanaenda kuanguka kwa mashimo. Watu wetu hawawezi lima hata wakapanda kiazi. Sasa wakifunga na waliwacha mashamba zilishabomolewa, manyumba zimeshabomolewa, wale watu vitu yao imeshabomolewa tayari, wataenda wapi? The best option is to compensate them.
Wamesikitika kuwa vijana na wakazi kwa jumla sasa wamejiingiza katika anasa eneo hili kutokana na pesa wanazopata kwa haraka. Mbunge wa eneo hili Joseph Oyula ameihimiza serikali kutoa hamasa kwa wakazi kuhusu namna inayofaa ya kuchimba migodi ili kuzuia maafa zaidi na uharibifu wa mazingira.
Magonjwa ya zinaa imetambaa hapa na kuna magonjwa mbaya sana yenye madaktari tumekimbia Nambale, tumekimbia Busia. Raha imekuwa nyingi kwa sababu kuna free money. Pesa ni mingi sana, circulation ya pesa, cheap money iko mingi na imeleta raha mingi. Unaona kama hii local market yetu sasa hapa tuko na very small market ile mumeona hapo juu. Unaweza imagine hiyo local market iko na 11 bars.
Naye naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera amesisitiza umuhimu wa kituo cha polisi kufunguliwa katika eneo hilo linalohudumia zaidi ya watu 2,000 huku visa vya uhalifu na utovu wa usalama vikizidi kukithiri.
Kama ni security hapa, kwamba kwa sababu pesa iko hapa, kuna wakora wamekuja kuishi hapa. Mheshimiwa Waziri, why can't you order that we establish a police station here?
Ziara ya Kindiki hapa Bumutiru imewadia baada ya kuwepo lalama za kuzorota kwa usalama hapa pamoja na uharibifu wa kimazingira, tangazo lake likiwa afueni ya muda kwa wale waliohofia kuwa migodi hiyo itafungwa mara moja. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo la Bumutiru, kaunti ya Busia.